Jeshi la polisi mkoa wa Pwani linamshikilia kijana mmoja miaka yake 29 tu, huyu bwana mganga wa tiba asilia na mkazi wa makazi mapya ya Mlandizi. Okay, huyu ni kutoka Mlandizi. Huyu mganga huyu bwana anashikiliwa kwa tuhuma za mauaji ya mteja ambaye amemuua mteja wake na kufukia mwili wa mteja huyo katika shimo. Ukiendelea kustaajabu ya Musa, utayaona tu yale ya bwana Firauni. Firauni alifanyaje kwenye histori? Histori mpaka tukapata msemo, ukiona ya Musa, ukistaajabu ya Musa utaona ya Firauni. Firauni alikuja na mauzauza yake. Firauni alikuwa na mauzauza yake bwana, akakutana na Musa, akakutana na fimbo ya Musa. Watafuta wataalamu atakukumbusha hiyo kitu. Mimi nimesahau bwana. Ila kikubwa hapa mimi nazungumzia huyu mganga ambaye anashikiliwa na jeshi la polisi kwa tuhuma za kumuua mteja wake na kisha kuufukia huo mwili katika shimo. Wiki iliyopita pia ndani ya Jamvini nilikuwa na story ya mganga ambaye anasakwa, na hii ni kule hii ni kule Manyara ambapo mganga aliweza kuwapigia ramli wanafunzi. Wanafunzi walikuwa wameibiwa kishikwambi shuleni kwao, wakawa wanakitafuta, wakaenda kwa mganga wa kienyeji. Mganga wa kienyeji akapiga ramli na kuwaambia kwamba aliyeiba hicho kishikwambi ni bwana fulani, ambaye mganga alimtaja mwanafunzi mwingine ambaye hakuwepo kwenye kundi la hao walioenda kwa mganga wa kienyeji. Na wale waliotoka kule kwa mganga wakatoka tayari na uhakika kwamba mganga ametuambia fulani ndo ameiba. Kwa hiyo nao moja kwa moja wakashirikiana kwenda kumpiga yule mwizi ambaye alishutumiwa kuwa ni mwizi kutokana na kauli ya mganga ambaye alimpiga na kumsababishia kifo. Kwa hiyo jeshi la polisi wiki iliyopita waliripoti kwamba wanamsaka huyo mganga ambaye ndio aliyepiga ramli chonganishi. Wakati wale wanafunzi waliokuwa wameshiriki kumuua mwenzao na wenyewe pia walikuwa mbaroni. Sasa hoja na maswali yalikuwa mengi sana kwa Watanzania wakiuliza nani mwenye kesi ya kuua hapo? Kama wanafunzi ndio wamempiga mwanafunzi mwenzao na wamemuua, mganga anahusikaje? Lakini pia wengine wakajibu kwamba mganga anahusika kwa sababu amepiga ramli chonganishi. Kwa hiyo mganga anasakwa. Na mimi niliomba wanasheria ile siku kwamba watusaidie kwenye hili, kwamba hii inakuwaje, mganga akipatikana wale wanafunzi walioua inakuwaje, wanafutiwa makosa, wanaachiwa huru, wanashikiliwa mganga, au wote wanakuwa kundi moja? Kwa sababu wanafunzi ndio wameua kutokana na maagizo ambayo yametoka kwa mganga, na mganga hajawaagiza akaue, ila mganga amewaambia aliyeiba fulani. Kwa hiyo na wao wakaenda kumuua huyo fulani ambaye alikuwa ameiba. Kwa hiyo mganga alikuwa anasakwa, japo kuna waganga pia walikuja juu kwenye ile sakata na akadai kwamba kumtafuta mganga kwa vitisho kama hivyo ni kuikosea fani ya uganga, kwa sababu uganga ni kuhenzi mila na desturi zilizoachwa na mababu zetu. Kwa hivyo unavyomsaka mganga manake unakosea, kwa sababu mganga naye pia vile vile yeye hakuua, isipokuwa yeye alitenda wajibu wake wa kazi yake kwa kutizama na kubaini kwamba fulani ndiye amefanya kosa la wizi. Kwa hiyo walioenda kuua ndio wenye makosa. Mimi niliomba sana hili wataalamu wa sheria waweze kutusaidia kwenye hili, tuondokane na huu mkanganyiko wa kuendelea kuwaza kati ya wanafunzi na mganga, nani mwenye tuhuma za mauaji ya yule mwanafunzi. Mwana mganga alipiga ramli, wanafunzi wakaenda wakaua. Haya mambo bwana. Leo nimerudi na stori nyingine hapa ambayo hii inatokea hapo Mlandizi, ambapo mganga ameweza kumuua mteja wake na kisha kuchimba shimo na kumfukia. Bakia hapo. Hii ni Jamvini, Jamvi la Big Bros. Inaitwa Bin Zuberi Azza TZ.